Asifiwe. Kwa majina naitwa Reuben Fredrick niliyenusurika kifo.
Ongea tu. Ilikuwaje? Ehe, ilikuwaje Reuben?
Pindi sasa tulipokuwa shuleni, Mwalimu Fadhili alikuwa amegonga kengele ya kupumzika. Tulipokuwa nje, kengele ya darasani ikagonga, kaingia darasani. Wengine wakuwepo nje baadhi, wengine wakuwemo wengine darasani. Mwalimu Fadhili akachukua vijana baadhi na mimi nikiwemo. Mimi ni bishi, akanipiga viboko viwili. Nikaenda. Tulipoenda tukavuka mto.
Mligawanyika makundi mangapi?
Matatu.
Ndio. Kila kundi lilikuwa na wanafunzi wangapi?
10 10.
Ndio.
Tulipovuka mto,
Eh?
tulipovuka mto,
Halo, halo.
Tulipovuka mto ndio mimi nikasema nirudi niwasubirie wenzangu hapo kwenye jiwe. Sasa hivi nilikuwa nataka nirudi huko, wanafunzi wengine walikuwa wanakimbizwa na mwenye shamba
Shamba la nini?
La mpunga.
La mpunga, la mpunga.
La mpunga huku kuna miwa. Mimi sasa nilikuwa naruka, mwanafunzi mmoja akaja kunisukuma, nikadumbukia mmo kwenye maji, nikakanyaga likitu linaloteleza, kumbe lilikuwa lichatu, likanifunga, likaanza kunipiga kwa mguuni hadi ikaniachia alama. Sasa nilivyonifunga ilikuwa nimefungwa na mwenzangu anaitwa Mesha. Sasa hiyo Mesha alikuwa mfupi, kenyewe kakaachiwa, mimi nikabaki.
Ukabaki kwenye maji.
Eh, kenyewe kakaenda kumuita Levo.
Ehe. Ah, sawa. Kwa hiyo kale kalikoachiwa ndio alienda kumwita Levo, ehe.
Levo. Alipomuita akamwambia Levo, huyo Luka amekamatwa na jinyoka. Wakaambia twende. Haya, wakaenda wakanikuta niko wapeleka kwenye maji, nikinizamisha chini naziba pumzi, nikinirusha juu naomba.
Yaani likikuzamisha chini ulikuwa unaziba pumzi.
Ndio.
Nani alikufundisha hiyo nani ya kusema ukiingia kwenye maji unaziba pumzi alafu ukitoka? Uliwahi kufundishwa maji?
Ndio.
Nani alikufundisha hiyo namna ya kuziba pumzi?
Alinifundisha Alili.
Ah, Alili.
Ndio.
Aha, sawa. Mtoto wa dada eti?
Ndio.
Mtoto wa dada. Oh, sawa. Asante sana ehe. Kwa hiyo akakuta unazamishwa unatoka, wakaja sasa kukuta pale unatolewa unazamishwa, ndio?
Akitoka
Nikaomba.
Ndio.
Nilivyoomba,
Uliombaje?
niliomba hivi: Mtakatifu, mtakatifu, Baba aliye mahali pa juu mbinguni, Baba tazama mahali hapa niko kwenye hatari, niepushe na hii ajali. Ndio likanizamisha tena kwenye maji, likaniepusha tena, nikamalizia ombi. Sasa Levo wakanivuta, aliponivuta
Kwa nini kwanza?
alichukua tundu.
Wakaniachia likaenda,
Aha.
wakanitoa kwenye maji.
Amina. Una baada ya kutoka kwenye maji
Ulikumbuka fungu gani?
ulikumbuka fungu gani eti?
Nikumbuka fungu la Zaburi 30 fungu la 2 hadi la 3.
Zaburi 30.
Ndiyo,
Hebu ngoja tulione Zaburi 30. Jamani, twendeni hapo kwa mtoto, Zaburi 30 fungu la
la 2 hadi la 3.
Aha, mtoto linasema ndio hili ulilokumbuka. Hebu umelikariri?
Hapana.
Aha. Ee Bwana Mungu wangu nakulilia,
Ee Bwana Mungu wangu, nakulilia
ukaniponya.
ukaniponya.
Umeniinua nafsi yangu, ee Bwana,
Umeniinua nafsi yangu, ee Bwana,
kutoka kuzimu.
kutoka kuzimu.
Umeniuisha na kunitoa
Umeniunisha na kunitoa.
miongoni mwao washukao shimoni. Haleluya. Ndio. Kwa hiyo ndio fungu lako ambalo baada ya kuokolewa ulilikumbuka.
Ndiyo.
Oh, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mmesikia? Mmesikia ushuhuda wa mtoto Reuben na watoto wote mmesikia. Jamani, huyu ni shujaa wetu. Haleluya. Ni shujaa. Ningetamani tumbebe, lakini wacha Yesu ainuliwe.
Amen. Amen.
Huyu kijana hata hivyo ni jasiri. Mafundisho tunawafundisha watoto na wayashike.
Amen.
Mungu akubariki Reuben. Mungu akupe maisha marefu. Usiache kumtumikia Mungu. Unataka kuwe nani baadaye?
Pastor.
Ah, unataka kuwa mchungaji. Nyoka alitaka kuwa mchungaji. Sasa wewe Bwana atakulinda mpaka uwe mchungaji. Eti unataka kuwa mchungaji mkubwa kabisa.
Amen.
Ndiyo.
Ah, basi ubarikiwe sana. Jamani, hebu watoto tafuteni wimbo mumuimbie mtoto. Mnaimbaje?
Halo? Jamani, mumesikia kisa hicho?